Salama salimini, japo haya matokeo hayakuwa sawa kwa wanayanga kwa sababu tulitegemea mechi hii baada ya kuwa imedraw Mbeya, tulitegemea hapa leo tutakuwa tunapata ushindi na wasio bao moja. Tutegemea bao 3-3, tulikuwa tunajua hizi ndio zitakuwa 3-0 kwa upande wa Yanga, lakini imekuwa kinyume. Lakini niseme tu kwa baba mlezi wa mpira wa Tanzania hii, nikimaanisha TFF. TFF muangalie vizuri hao waamuzi ambao wanachezesha mechi zetu. Kikweli imekuwa ni pigo sana kwetu. Ukiangalia mechi ya Mbeya tumenyimwa penalty clear kabisa. Na leo kwa sababu sijaangalia marejeo ya mchezo huu, lakini nimeona wachezaji wetu wote wakilalamikia kama kuna hujuma imetokea katika ndani ya boksi, yani penalty, walionyesha ishara ya kuwa wameonyesha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo niseme kama ni sahihi, ninapoenda kurudia marejeo wa mchezo huu, kama kuna penalty yote ambayo ilikuwa inatakiwa wana Yanga wapate na wamenyimwa, kikweli mpira unakwenda kubaya sana. Na kama mmeamua TFF bingwa awe nani wa nchi hii, ni vyema mwambie Yanga wafanye uamuzi mwingine, kama inawezekana wame kwenye ligi hii, wame hata ligi ya Zanzibar kwa sababu ni Tanzania pia. Lakini kama wataendelea kucheza hapa, mnawaaminisha kwamba ni Watanzania na wanacheza ligi ya Tanzania VPL, alafu wanakuwa wanyonge, haipendezi kuna mchezo. Yaani kuna soka haiko hivyo, soka haiko sawa.
Natumai ombi lako ama sikio lako litakuwa limeshasikika tayari. Turudi kwenye mchezo. Kagera anatangulia kuwafunga, nyinyi mnakuja kuchomoa, anawafunga mnachomoa. Unadhani leo mlikuwa dhaifu kiasi gani na mlikuwa bora kiasi gani mpaka mkatoka 3-3?
Kwanza niseme napunguza watu ambao wameshiriki kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu wameonyesha, yani eneo la ushambuliaji limeonyesha jinsi gani liko vizuri, kwa sababu bao tatu sio kitu kidogo, na unaona ligi ilivyokuwa ngumu kipindi hiki. Niseme tu Kagera walikuwa vizuri kwenye upande wa ushambuliaji kwa upande wao, alafu Yanga walikuwa kidogo hawako sawa. Na mimi niseme tu mwamuzi, kocha wetu tunamwamini sana, tunampenda, lakini kuna kitu ambacho alifanya makosa sana kwenye timu yetu hii, kwenye kikosi cha kuanzisha. Japo yeye ndo anajua wachezaji gani wanatakiwa waanze, lakini kuna michezo kama hii migumu ambayo tunapoelekea kwenye mwisho wa ligi au raundi ya pili ya ligi, kuna wachezaji wanatakiwa wanakuwa wanaanza wanasimamia. Unajua, unaona nani anastahili kuanza kwenye kikosi hiki, atumpangii yeye ndo ana maamuzi, anaona wachezaji gani waanze, wanafanya nao mazoezi muda wote, anakuwa nao vijana wake, watoto wake, umeona. Lakini mechi kama hizi zinakuwa zina watu. Ameona kipindi cha pili, amefanya hesabu, ameona nini kimetokea, wachezaji wamefanya vizuri sana ambao wameingia sabu. Hatumaanishi walioanza ni wabaya, lakini kocha inatakiwa aangalie kabisa kwa jicho la tatu na la pili kuona kwamba nani nani aanze, nani asubiri. Kuna michezo migumu kama hii, na sasa hivi tuko pabaya. Yaani sasa hivi hatuna haja ya kujaribia mchezaji yoyote. Kwa hiyo unayemwanzisha kwenye kikosi cha kwanza ni mchezaji ambaye anaaminika na unamwamini, amefanya vizuri kwenye mazoezi na atafanya vizuri kwenye mechi yako.
Kushukuru sana na kwako pia, una lipi la kuzungumzia kwenye mchezo wa leo mara baada ya kutoka sare ya goli 3-3 na Kagera Sugar?
Mimi naweza nikasema kwanza, nikianza kwa wachezaji wa Yanga wamejituma kiasi chao walichoweza, si ndio? Lakini namna ya mfumo wa kocha huenda ndio umewajeruhi, kwa sababu kocha kweli ameamua kujaribu wachezaji, lakini mtu kama Mukoko, mzigo ulisioonekana mkubwa sana kwa midfield, inaamua namba 8 anarudi kukaba nafasi ya namba 6, si umeona? Kwa lazima uzito unahamia nyuma. Sasa unapohamia nyuma uzito, washambuliaji ndio wanapata nguvu, umeona? Ni tofauti akiwa anakabiwa mbele. Umeona? Kwa hiyo kocha, tunasema kabisa kocha kama namna ya kuchemka ili alichemka. Tena mwanzoni lilionekana goli la kwanza, la pili kwamba inaonekana kabisa hapa namba 6 ndio hamna ya kusaidia kwa nini kukabia nyuma, umeona? Kwa hiyo inabidi namba 8 arudi nyuma tena aanze kukaba. Kwa hiyo lazima kushambulia, lazima ushambulie, umeona? Pili, waamuzi nao wamekuwa sio rafiki. Yaani mimi mpaka na kuna kitu gani kinaniumaga mpaka nashindwaga, nasemaga yani laiti ingekuwaga naweza kuloga ningeologaga waamuzi wanaofanya mambo kama haya. Maana inaonekana kabisa dhahiri muamuzi Yanga ilipofikia sasa hivi, kocha asitufanyie mchezo kama huu kwamba kutesti wachezaji, kwa sababu sisi tunatakiwa tutulize pressure ile tuliokuwa tunavyoongoza ligi, ilikuwa ndo nafasi yetu, mwenzetu asitufate. Umeona? Sasa kuja kutusogelea tunajiongezea tena pressure. Itafika kipindi tutapitwa hata kuwakimbiza tutashindwa kuwakimbiza tena.
Nikuulize swali la mwisho kipindi tunamalizia malizia. Sare mbili hivi sasa, umesare mchezo uliopita na huu. Hii inawapa pressure ama mnakuwa mna hofu sana?
Inaumiza, yani kwa kuumiza inaumiza kwa sababu tulitegemea, unajua michezo kama hii ipo, ila sare hii iliyotokea Mbeya ingewafungua wachezaji waoneshe morali Kushinda. Hiyo mimi nafahamu kulingana na namna wanavyotritiwa. Umeona? Unakaa kambi nzuri, unafanya, unakula vizuri, unavaa vizuri, unalipwa vizuri. Kwa nini usionyeshe wachezaji washabiki wako wape raha hata siku moja? Kazi ni kuwaumiza. Wote utashangaa mtu anakufa unasema labda amezidiwa na pumzi au si mapafu ya nini, kumbe ni timu zinatuumiza hizi. Nashukuru sana.
Unapokeaje matokeo ya leo?
Matokeo nimepokea vibaya sana kwa msimu huu toka uanze, matokeo haya nimepokea vibaya kuliko mechi yoyote ile. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatarajia mechi ya nyumbani lazima tutashinda, ila haijawa hivyo kama tulivyotarajia wengi. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanasababisha matokeo Yanga kuwa magumu. Kwanza, cha kwanza kabisa ambacho kinasababisha naona ni kocha ameanza kupotea kwenye mfumo, hana timu ya ushindi kwa sasa hivi. Kwa sababu Cedric Kaze kipindi cha nyuma alikuwa na timu ya ushindi. Na tunajua kabisa hadi sisi mashabiki tunajua kwamba atacheza namba 1 na namba 2 na hadi namba 9. Lakini kwa sasa hivi Kaze hana timu, na Kaze anapopotea ni sehemu moja ndogo tu, anajaribu kuwa na kikosi kipana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wasiotegemezi. Si unajua ili timu hiyo inaamshamsha. Lengo lake ni zuri sana. Lakini una wachezaji gani wa kufanya hivyo? Kwa hiyo hili ndio linalotusumbua sisi Yanga.
Ndio.
Kama tu akigundua kama yeye acheze kwa ile timu ya kwanza ambayo inatupa matokeo, arudi nyuma akae angalie zile video ambazo tulikuwa tunashinda Yanga, kila mechi tunashinda, japokuwa tulikuwa tuchezi vizuri lakini tulikuwa tunashinda. Tunaitaka ile timu.
Ndio.
Masuala ya kikosi kipana ni mambo mengine. Sisi Yanga tuna michuano mingi kama wenzetu. Sisi Yanga tuna michuano michache sana. Ni ligi kuu na FA. Kwa hiyo anashindwaje kubalance? Anashindwaje yani kuchezesha timu ile ya ushindi? Lakini swala lingine ni waamuzi. Waamuzi sisi hawako upande wetu kwa mzunguko huu wa pili. Kuanzia ile mechi ya Prison, Mbeya City na hii. Kweli waamuzi hawako upande wetu. Na kama hawako upande wetu, inatakiwa tufanye nini? Kila nafasi ambayo tunazipata tukizitumia. Yanga ni timu nzuri sana. Mimi nafikiri hata leo lawama zisingekuwepo. Ukiangalia timu ilivyocheza, tulikuwa tuna mchezo mzuri. Game ilikuwa ni, yani game ilikuwa wazi. Umeona game ilikuwa magoli. Yanga tulikuwa tunaweza kuwakimbiza nani? Hawa Kagera Sugar wanatukimbiza, wanafunga tunachomoa, wanafunga tunachomoa. Mimi nilitegemea kwamba kwa kuwa Faridi Musa leo hakuwa na mchezo mzuri mwanzo mpaka mwisho. Amepiga cross 7 ambazo zilikuwa zinavuka lango, zinaenda mbele. Mimi nilitegemea mzunguko pale kipindi cha pili anatolewa Faridi Musa anaingia Carlos Carlinho kwa sababu ni mzuri sana kwenye mipira iliyokufa. Vile vile hata akikimbia anapiga mashuti, unaona anaweza akatema mtu akafunga. Lakini kashangaa anatolewa Michael Sarpong. Michael Sarpong afungi kwa sababu anakamiwa. Umeona? Wakati huo Carlinho yuko nje, unamtoa Sarpong ndani. Umeona? Sasa mimi nataka niulize swali moja, labda niulize tu kwamba kwani Carlinho ni mtalii? Kwa nini yuko nje na sisi tunamwamini, mashabiki sisi tunamwamini Carlos Carlinho?
Ndio.
Anafunga, anapiga mashuti. Unajua katika mashuti yule Alibwali huwa anapiga mashuti. Anapiga mtu anatema, mtu anaenda kufunga kiulaini. Sasa Carlinho hachezi. Hii ndo najiuliza mimi. Sababu ni nini? Tunakwenda kucheza Jumamosi na Mtibwa Sugar. Sasa hivi kila timu inakuja hapa kucheza na Yanga wakiwa wanaamini kabisa kwa Yanga tutapata chochote. Ametoa sare na Mbeya City, ametoa sare na Kagera Sugar. Sisi nani? Kwa hiyo Yanga, mashabiki, viongozi, wapenzi wote wa Yanga, nataka niwaambie kitu kimoja. Tujipange kisaikolojia. Sisi hatujapoteza kitu chochote. Timu yetu ni nzuri sana. Timu yetu inacheza vizuri. Mashabiki tutulie, tuache zile pressure za juu. Tuwe wana michezo. Kama tumeingia kwenye huu mchezo, tujue sheria zake na kanuni zake. Tuzielewe kwamba huu mchezo una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusale na kuna kushinda. Hauwezi ukapata matokeo ya kushinda kila siku. Tusichanganywe na ule ushindi wa Simba unaopata kule dhidi ya AS Vita.
Akili tumalizie hivi sasa. Wanasema pengo la Saido Ntibazonkiza linaonekana kwa sababu Yanga haikuwa na mchezo wa kutegemea mtu mmoja, lakini sasa hivi kama inaanza kuonekana hivi, wewe unazungumziaje hili?
Pengo la Saido Ntibazonkiza lipo sana kwa mechi alizocheza, lipo kwa sababu sisi Yanga tunakosa mpishi. Faisal Salum Mukoko Tonombe wanavyocheza katikati, umeona? Fei amekuwa sio mpishi mzuri. Sikumbuki kwa mara mwisho ametoa assist lini. Ila anacheza vizuri. Lakini yani uchezaji wake ni mgumu sana, yani pasi zake ngumu. Kwa mara mwisho nakumbuka tulicheza dhidi ya Igo Noah ile ya Burundi. Faisal Salum ndo amepiga pasi laini. Ikamkuta Tuisila Kisinda nafikiri akafunga goli. Lakini kwa sasa hivi hata Tuisila mwenyewe hawezi kuperform kwa sababu pasi anazopokea zinakuja juu. Hadi ageuke, akati anageuka beki anamwangalia.
Lakini angekuwa anapata pasi elekezi. Mimi nafikiri Yanga tuna timu nzuri, mwalimu atulie tu. Aachane na mashabiki. Mashabiki sisi wa Yanga tulivyo. Ukifanya vizuri tunakushangilia sana. Lakini ukifanya vibaya, hao watu ni nyoka. Ni hatari sana. Kwa hiyo yeye atulie, aachane na mashabiki, apange kikosi anachokiamini. Atafanikiwa. Yeah. Yanga bado timu nzuri sana.
Nikushukuru mzee wangu.
Poa poa.
Matokeo ambayo sio
Sio mazuri.
Sio mazuri, hatujatarajia matokeo kama haya.
hitaji letu sisi wa mashabiki.
Sisi wenyewe vile vile tunaumia, hakuna soumia.
Lakini sasa kutokana na matokeo haya watu
Timu tumesajili wachezaji wazuri.
Subiri mmoja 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 mmoja, tunamalizana jamani.
Hey! Mimi nasemaje kwamba timu tumesajili wachezaji wazuri ambaye ma professional wenye hadhi mzuri, na tumevunja mikataba sehemu za mbalimbali nchi. Sisi tunachoumia zaidi kwamba timu yetu inaingia uwanjani matokeo tuyapate mazuri. Ndio maana nikasemaje kwamba wana Yanga sisi hapa kuna michezo tunachezewa, ndio kweli tuliangalie, sio tu tunamjumu kocha, sijui ampange nani, sijui amweke nani, hapana. Sisi kuna vitu tunachezewa, kwa hiyo tutumie akili, saikolojia. Sisi mashabiki tuumizana wenyewe vichwa kwa vichwa kuongea bana, au usiongee usizungumze. Mimi nisipoongea kwenye media, sisi tutasikilizana vipi? Au nani atajua katika ulimwengu kwamba tutokizungumza kipi?
Hakuna atakayesikia.
Msikulie hasira, hasira za ajabu. Hapa kila mtu ana hasira, hapa kila mtu anaumia. Sawa, sisi tunasafiri mikoa mikibao. Nani sisi tujua si nje ya nchi tunasafiri mikoa mingapi? Si mikoa mingi. Sisi tunaumia matokeo tunapata hapa. Sisi tunajiuliza kwa nini timu inasajili wachezaji wenye hadhi wazuri na professional, sawa, matokeo hatupati. Ndio hilo langu mimi ndo naliuliza kwa maana Yanga wote mkae mlijue kwamba wachezaji tumesajili vizuri na wachezaji waonekana wenye hadhi mzuri, kwa nini matokeo hatuyapati? Hilo ni langu nalizungumza. Sasa mwingine anasema oh, Mike azungumza, hapana. Nauliza hilo tu swali langu, atakayejibu atajua mwenyewe kwenye mambo yake. Mimi sielewi chochote.
Shehe, unaweza kutujibia hili swali?
issue iko hivi. Mimi labda niwashushe tempo, iko hivi. Kweli timu tumesajili vizuri na wote tulikuwa kweli tunawapokea wachezaji wetu vizuri. Hili jambo lilikuwa linatakiwa kujifunza toka kwa kikosi kile kilichopita cha kina Barinya, kipindi kile wale wachezaji sio kwamba wote walikuwa wabaya. Jinsi matokeo tuliokuwa tukiyapata kwa wachezaji wale ndio ilikuwa inatakiwa liwe funzo kwa wachezaji hawa. Hata wakati tunawasajili, mimi nilisema cha kwanza wachezaji nitakiwa wafanyiwe dua wanapo kabla ya kuanza ligi inapigwa dua, dua ya maana. Kwenye mambo ya mpira kuna mambo mengi, ndio haya. Wachezaji wetu ni wazuri, siwezi kusema wachezaji ni wabaya. Issue iko hapa kwenye maisha haya, wale upande wa pili wanatuharibia wachezaji. Hili liko wazi, utaongea tu. Mimi nachosema ni hivi, kamati ya ufundi ya Yanga inafanya kazi gani? Hapo tumemaliza.
Umesikia?
Angalia
Mimi silaumu sana.
Ona leo
Kweli timu toka mwendo ulipoanza kwanza goli 1-1 mpaka leo imefika hatua hii. Sisi Yanga hatujafanya sana vibaya. Ila isipokuwa kocha naye aliyekuja amejaribu sana kuangalia mpira hauchezeshi vizuri. Wewe kumweka nani Mkoko nje. Ile midfield inaonekana. Umeelewa bwana? Midfield inaonekana yule Mauya ana mechi zao. Umeelewa? Alafu Faridi ni wachezaji dakika kama 70. Umeelewa? Nyonzi maana umuhimu aanze. Nyonzi maana umuhimu. Umeelewa? Alafu kingine tujaribu kuangalia hizi penalti hizi, si mbona tunahujumia penalti? Penalti kwanza ile pale dakika 90. Kwa dakika 90 Mbeya City wamepata penalti. Leo penalti inatokea pale, inaonekana sio penalti. Kwa maana TFF wana timu yao wanaitaka wao na machaguo yao. Kwa sasa sisi inatuuma sisi kama mashabiki.
Tumalize moja. Zigo la lawama anapewa nani?
Zigo la lawama linaanzia kwanza kwa kocha, kwa sababu kocha katuzingua mechi. Sio mechi ya kufungwa. Hii tumefungwa sisi, sare tumefungwa sisi hapa Dar es Salaam. Na kingine sasa, TFF wana matatizo na maamuzi wao, wanapanga matokeo wanavyojua wao. Kuna watu wao.
Nimepiga story na watu kule, naambia Sapong nyinyi mmepigwa. Shabiki wa Yanga. Wewe unazungumziaje kama shabiki wa Yanga mwenzako kasema hivi kwamba Sapong mmepigwa?
Sapong sisi hatujapigwa. Mpira ni professional, umeelewa? Kuna mistake sasa zikatokea kwenye game, lakini Sapong sio mbaya. Umeelewa? Kafanya vizuri, ila ilipofika muda wake kafanya super sub, sio mbaya. Umeelewa? Ila kama ndugu yetu Feitoto, ile zile sio za kutoa pasi. Feitoto mtu akupiga nje ya 18. Sasa kama maduka kama sasa tujui kilichomkuta leo. Hatumjui. Hatumjui leo kilichomkuta. Yaani Feitoto kilichomkuta leo hatujui. Hatujui.
Nikushukuru sana mzee wangu, nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Hatujui. Mimi ndo Joshua Mdewa hapa Kalungu.
Mimi niongee kidogo bana.
Dakika moja, dakika moja.
Jamani, mimi nashukuru kwa kupewa nafasi, lakini kikubwa kwa kama mshabiki wa Yanga, mechi ya leo wa kwanza wa kulaumiwa ni kocha. Kikosi alichopanga mwanzoni, kuna watu kama Mauya na Feitoto ni namba 1. Alafu amempanga Faridi Musa na Kaseke ni namba 1.
Kwa pale mbele tukakosa muunganiko wa kupeleka mipira mbele. Lakini kitu cha pili ambacho mimi ningependa kupendekeza, kama tunataka kufika mbele kama taifa, sio Yanga, tunaongelea kwa taifa, bodi ya ligi na TFF lazima waangalie mfumo ambao unaendesha saizi.
Kama Yanga,
Kuna issue inaitwa VAR.
VAR.
Ya VAR lazima iwepo hapa kwa sababu kuna makosa ambayo yanafanywa na marefali katika kusimamia zile sheria 17 za mpira zinapeta, lakini hakuna sehemu ambapo anaenda kuchungulia. Kama kuna gharama kubwa ambayo inawekeza, nataka tuwe kama Al Hilal ambao wamecheza juzi. Angalia hata jana watoto wamefungwa 4 kwa sababu ya misingi mibovu ya usimamizi wa mpira ambao uliopo hapa. Wale watoto wasingefungwa hata 4. Mimi siumii leo Yanga kudraw, ila anachoumia, je, baada ya miaka 10 kama taifa tutakuwa wapi?
Mzee wangu mimi nikushukuru, nahisi wamekusikia.
Nashukuru sana.
Bana, mimi kwanza sio mzee, maisha ndio yanaonekana kama mzee ndugu yangu.
Ndio.
Mimi sio mzee kabisa.
Unauzungumziaje sasa mchezo wa leo, kwa sababu maisha kama anavyokufanya hivyo na mchezo kama ulivyokuwa leo, wewe unazungumziaje?
Mimi kwanza naweza nikazungumza kitu kimoja binafsi, mimi kama mimi, wana Yanga tukubali kitu kimoja. Kweli sisi tunahujumiwa. Sawa, tunahujumiwa. Tunahujumiwa yani ya leo ndio imedhihirika kabisa kwamba tunahujumiwa. Lakini vile vile tukubali kwamba sisi timu yetu bado. Sawa, timu yetu sisi ina madhaifu makubwa. Unaona kila Kagera wakituuliza maswali, yani faster tunakosa cha kujibu. Yani kila muda dakika mbili wanatupiga goli. Dakika mbili wanatupiga goli. Dakika mbili wanatupiga goli. Unaona watu wanaruka free header, timu kama ya Yanga, timu kubwa. Unaelewa? Kwa hata ile kauli ya kusema kwamba bwana nyinyi mnacheza kwa morali kweli, kwa sababu ukionekana yani sisi yani hata eleweki tunacheza vipi mwanangu. Umeona? Kwa sababu tunafungwa magoli yale unaona kabisa ya bila nini? Ya bila utata. Kwa kwanza sisi tukubali timu yetu ina madhaifu. Na kama hatutakubali kutibu madhaifu yetu, kila siku sisi tutakuwa tunagombana na media, tutakuwa tunagombana na mashabiki, tutakuwa tunagombana na TFF, licha ya kwamba siku yetu kunyongwa tunanyongwa. Kila mtu leo kaona kwamba tumefanyaje? Tumenyongwa, si ndio? Tumenyongwa dhahiri shairi, lakini unanyongwa kutokana na nini? Wewe mwenyewe ushatengeneza miundombinu ya kufanyaje? Ya kunyongwa. Kama mtu mshamnyonga wewe mapema, wewe utanyongwa vipi? Kwa sababu yule unayetaka kuja kumnyonga ndo kashakunyonga. Ina maana wewe inabidi ufanyaje? Inabidi utulie. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwanza kocha mwenyewe ajitathmini. Hii Yanga bwana. Sawa? Watu mimi leo binafsi katika watu waliochangia Niyonzima kuingia, naweza nikasema mimi naweza nikawa nilichangia kuingia kwa nani? Kwa Niyonzima. Mimi nimemwambia kocha Niyonzima, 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 Niyonzima. Ndo kaona aibu, kafanyaje? Yani usema kweli nazungumza, nimeforce kwa sababu mimi nilikuwa niko pale karibu, nilikuwa chini tu pale. Niyonzima, Niyonzima, kwa sababu sisi wachezaji wetu tunafanyaje? Tunawajua. Sawa? Sapong ana ubaya wake na ana uzuri wake. Kila mwanadamu ana uzuri wake na ana ubaya wake. Sapong kinachomwathiri kitu kikubwa ni kufunga. Lakini Sapong ni mzuri katika kuassist, ni mzuri katika kumiliki nini? Kumiliki mpira. Angalia alivyokuwa akikifanya Sapong kabla hajatolewa. Sawa? Umeshakalili wewe kwamba masikio yangu mimi kama Cedric Kaze, masikio yangu mimi nimuingize Duma, akakimbize. Akakimbize. Faridi unaona kabisa mwenyewe anakimbia mpaka tumbo limebana yule, lakini kwa sababu sababu zishafanyaje? Zimeshaisha. Sasa sisi tunashindwa kuelewa tatizo nini, na mimi nahisi ndio maana alimfukuza Mwambusi. Unaelewa? Mimi nahisi kwa sababu hizi ni timu tunajuana. Unaelewa? Mwambusi yule ni kocha mkubwa. Umeelewa? Kwa sababu sisi wana Yanga tunatamani kuzungumza vitu vingi lakini tunafanyaje? Tunashindwa kwa sababu sometimes unaweza kanuniwa, sometimes unaweza kupigwa, sometimes lakini sisi tunaumia. GSM, hebu angalia timu inayofanya vibaya, biashara zake zinakwenda. Haziendi. Hivi leo mimi nitatoka hapa niende kwenye maduka GSM nikanunue kitu chochote? Timu imegongwa, timu kwa sababu hapa nahesabu kama kufungwa. Kwa sababu hizi pointi za leo nilikuwa nazihesabu. Sawa? Nimezuiwa hapa, sijashinda, sio? Nitatoka hapa nitapata vipi nguvu mimi ya kwenda kwenye maduka ya GSM kununua jezi? Nitaenda vipi kwenda kununua singlet? Nitaenda vipi kwenda kununua kitu chochote cha GSM? Kwa hiyo tunamyumbisha hadi huyo alojitolea pesa zake kutudhamini.
Ujumbe mmoja kwa Cedric Kaze.
Ujumbe mmoja kwamba yani kwamba yeye ajitathmini. Hii ni Yanga na ni timu kubwa. Sione kwamba yeye ndo kashaishika Yanga yote makwapani. Walikuwepo makocha wakubwa. Akusizani kama kuna kocha hapa Yanga anakubalika kwa miaka ya karibuni kama Hans. Ni kocha mkubwa na ni kocha na CV na kaiacha ni kubwa. Kwa hiyo asijione kwamba yeye ndo kashafika kashatanua makwapa yake hapa. Hii Yanga atakufa au atatimuliwa ataiacha. Lakini sisi ndo wachezaji wetu tunawajua. Kama una bifu na Niyonzima sema, bana mimi nina bifu na nani? Mimi nina bifu na Niyonzima. Sababu ya Faridi Musa inajulikana kabisa kwamba Faridi Musa katepeta. Yaani hata mtoto mdogo hata huyu anajua kabisa kwamba Faridi kafanyaje? Katepeta. Si umeelewa? Lakini anamtoa Kaseke ambaye
Watu wanasema Faridi kacheza miaka 3 nje, lakini anakuja Yanga hafanyi kile ambacho anakifanya.
Faridi babu mchunguze, mimi Yanga lialia.
Unahisi anafeli wapi?
Faridi mchunguze akianza na Faridi akitokea sabu. Yupi Faridi mkali?
Akitokea sabu.
Faridi akitokea sabu mpe dakika zake 20 akufanyie kitu chake aende akacheze game, akacheze PS. Sawa. Lakini Faridi sio kumpa mechi kama hii. Huyu Maxime ni kocha mzuri, sisi tulikuwa tumchukue aje kocha kwa kocha msaidizi, ni kocha mzuri, ni kocha na mbinu. Kila akija hapa sisi lazima score goal. Yaani kila anavotia mguu da. Na hiyo kitu inaenda inajengeka kisaikolojia kwamba jamani, kila mimi timu yangu kila nikienda da mechi na Yanga lazima nifanyaje? Nifunge. Ile mechi unakumbuka ile ya FA kati ya goli, ile mechi msimu wa mwaka jana ile katupiga 3-0, ananilipa pesa, hakuna ananihudumia kitu chochote, hakuna ananilisha. Mimi nitakufa nitaiacha Yanga na nyinyi mtakufa mtaiacha Yanga. Viongozi wetu hamuongei sana, yani mnaongea sana lakini vitendo hakuna. Management nzima leo Bumbuli kafungiwa leo na karibuni Yanga, hamna chochote mnachokifanya. Baadhi ya viongozi wanawajibika, baadhi ya viongozi kazi kuweka hamasa. Hii Yanga sio ya hamasa. Hii Yanga inatakiwa wakae watu wenye uwezo wao. Kina Ali Mayai Tembele wamekaa tu, watu wameshatoa jasho, wamevunjika miguu. Kina Nsajigwa wapo wamevunjika miguu, wanawekwa watu wajanja wajanja. Mimi nazungumza kitu kimoja. Mechi zinazokuja, yule Mchaga aliongea siku ile. Kaongea tu mfano, alikuwa switch ya alikuwa wapi? Mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Nitakuja kumtia roba refa mmoja, nitakuja kuuliwa mimi. Yaani nazungumza kabisa. Yaani mimi nitamtia refa roba, watanipiga virungu, watanipiga virungu, lakini mimi nitang'ang'ania naye. Yaani mimi wananiua na mimi refa nimemaliza. Nitakuja kuwa mfano na naanza na mechi ya Coast.
Michezo wa Sports Chamber na TOPLEVELTZ, napiga story na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Tupo hapa tumekaa mara baada ya mchezo kumalizika, goli 3-3 Kagera Sugar na Yanga. Kwema mzee wangu?
Sasa vipi sasa?
Safi kabisa. Nikupe pole ama nikupongeze kwa matokeo ya leo?
Nipongeze tu kwa sababu msare ni sehemu ya mchezo. Tume draw tena mechi ya pili. Lakini pia tuna sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio matokeo aliyotujalia. Lakini tukienda mbali na tukienda mbele na kurudi nyuma, inabidi sasa hivi wana Yanga tuamke. Tuamke mashabiki, kwa sababu mwanachama au mashabiki ndio wanaoendesha timu. Sawa? Mimi nisemee tuna matukio kama mawili ambayo ya kuzungumza, wanichukie, wanifanyeje, watajua wao wenyewe. Jambo la Yeyote atakayeona huu ujumbe umfikie tu.
Mashabiki hao ni kina nani sasa?
Mimi nisemee tu kwamba sasa hivi mashabiki wa Yanga sasa hivi tunakwenda kuchoka kwa sababu kwanza la kwanza nalolijua mimi, kwanza hatuna umoja, la kwanza. Hilo la kwanza, umoja hatuna. La pili nalolizungumza mimi ni kwamba timu yetu yote haina mtu wa kutusemea pale tunapoenda kuonewa, kwa sababu hili ni tukio la pili tunakwenda kuonewa. Tumeonewa Mbeya, tukanyamaza kimya tu. Leo tunakuja kuonewa uwanja wa nyumbani, uwanja wa taifa kabisa hapa tunakuja kuonewa tu.
Mnaonewaje?
Tunaonewa kwa sababu kuna mchezo ukishafanya makosa kuna adhabu zinazotokea pale. Kwa mfano mtu mechi ya Mbeya City pale, mchezaji wetu kanawa ndani ya boksi, penalti imetoka kwa muda mwafaka. Leo ndani ya dakika 90 zile zile mchezaji wao amenawa ndani ya boksi, mwamuzi amefunika. Kwa hiyo mimi nisemee tu kwamba kama tutaenda hivi, ni waombe mashabiki wa Yanga na sisi tusikae kimya. Lakini nende mbali zaidi, kutakuwa kuna mkono wa mtu, tena ni mtu mzito. Mimi na wasiwasi kwa sababu Yanga sio ndogo. Na wasiwasi kuna mtu wa mkono mkubwa wa mtu mzito. Je, huu mkono tutautoaje? Viongozi wa Yanga wakae makini. Kuna mtu anakwenda kupewa ubingwa, sio kushinda ubingwa. Anakwenda kupewa ubingwa kwa sababu ukiangalia waamuzi wanaotuchezesha, maana yake nao wanatushambulia. Maana yake tunacheza na timu mbili. Tunacheza na mwamuzi wa mchezo, tunacheza pia na timu husika. Hilo la kwanza. La pili, leo nimeona maajabu mpaka wale walinzi wa uwanja, sio polisi, wale walinzi wa uwanja pia mazungumzo anayezungumza yanaashiria kwamba kuna mtu anaenda kupewa ubingwa, kwa sababu hawa ni tunaishi nao mitaani. Mtu anakuambiaje kwamba leo hamtoki, akajuaje? Umeshanielewa? Leo ni sare, kajuaje? Umeshanielewa? Kwa hiyo wana Yanga tuwe makini na hili, la sivyo timu yetu itakwenda kuzalalika, na shida yao wanataka tuzalalike kama Simba alivyozalalika kipindi kile alichongoa viti, na sisi hatutang'oa viti. Sana sana tutajua jambo gani tutalifanya, kwa sababu hii sio timu ya mchezo mchezo. Umeelewa? Na niwaambie, nimwambie, nimtaje mtu au nisimtaje?
Mtaje, mtaje.
Nimtaje mtu nisimtaje? Nakwambia Mheshimiwa Karia, Mheshimiwa Karia, nasema Mheshimiwa Karia, simalizi, simalizi. Mimi simalizi.
Ndugu yangu, kwako wewe pointi moja, mechi ya pili hii mna draw, mnajisikiaje kama Yanga?
Hii kudraw, tuna draw kwa hujuma. Hujuma hiyo kuna vigogo ambao wanatumika, wanawatumia baadhi ya watu wa Yanga ambao Yanga maslahi. Sio kwamba ni mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa Yanga, lakini Yanga maslahi. Mimi niaje nizungumzie sare ya Mbeya. Mbeya, tukiwa Mbeya, tukiwa hotelini pale, Kuna tulipofikia kwanza kwa kifupi, kabla siku moja kabla mchezo tukakutana na mwamuzi wa mechi ya Mbeya. Mimi namtaja, akichukia pote ambaye atajua mwenyewe. Katueleza kabisa kwamba kesho hamtoki. Ambia Daudi, nawaambia hivi kesho hamtoki. Kwa nini? Akasema mimi ndo nimewaambia. Matokeo yake ni kweli katika ule mchezo imekuja kutokea, inatokea penalty dakika ya mwisho, ameshindwa akashindwa kufunika ile penalty kutoa maamuzi. Leo tena maamuzi yale yale. Dakika zile zile ambazo wenzetu Mbeya City walipewa penalty. Sisi leo mtu anakuja ananawa mpira dakika ile ile, lakini refa ameacha kufunika tuta. Ilikuwa ni penalty halali kabisa, hata ukiangalia marudio ile ilikuwa ni penalty halali. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, sisi kama mashabiki wa Yanga tumechoshwa na waamuzi hao wanaochezesha mechi kwa maelekezo. Ikiwezekana tunaiomba bodi ya ligi, kama inawezekana wapunguze idadi ya marefa ili waweze kuwalipa vizuri. Kwa sababu mimi naamini wakiweka marefa wengi ndio inakuwa mwanzo wa kupata mianya ya kuingiza makandokando ya rushwa. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba TAKUKURU ikiwezekana wafuatilie hao waamuzi ni nini ambacho wanakifanya, kwamba kwa sababu wanatumia sheria 18 ya mchezo ambapo ilikuwa wanatumia sheria 17 za mchezo wa mpira miguu.
Sio uongo. Unaelewa, wachezaji hapa hatuna. Mimi mwenyewe nimekiri, mimi mwenyewe shabiki wa kweli. Mimi tatizo wachezaji hamna mwanangu.
Unafikiri tatizo lilikuwa wapi?
Huo ni ukweli, niachieni, wanazingua bwana.
Wengi wanalalamika kuhusu mabadiliko aliyofanya mwalimu. Wewe unaungana nao?
Ah, niache kwanza. Niache. Lefa. Subiri niacheni kwanza niondoke.
Mwanangu.
Fresh.
Ile ile.
Mwanangu, leo ulijipanga kabisa, umevaa uzi wako, umeshangilia. Kila kitu ambacho ulikuwa unakifikiria kichwani ndio hicho ambacho kimetokea.
Hapana, hapana. Kuna michezo tunaletewa wenyewe ndani Yanga ndani kwa ndani. Kuna michezo tena baina ya uongozi na baadhi ya wachezaji wao. Sisi hiki kitendo sisi hatujakifurahia na kimetuuma sana, na nasema mechi ijayo wasije wakatulaumu. Watatulaumu tu.
Kitendo nyinyi mmeambizana hicho kitendo gani? Wengine hatujui.
Sisi ndio tunajua, wewe sijaliwe sikulia hivyo. Si hii si natuuma, haiwezekani. Faisal yego la kukosa aliafa jifanya analia, si natuuma, yeye analia nini? Na si yeye kazi yake kucheza na afunge. Alichokifanya ndipo tulichomtuma kile. Sio kweli. Yaani kwanza mechi ijayo viongozi wenyewe wakae wajue. Kwanza mechi ijayo ili watatulaumu, tu watu waonekane washamba.
Sare nyingine sasa hivi, hii ni alamu ya nini?
Sisi ndo tunasema hivyo mwanangu, wewe hivyo, si natuuma sana. Afu wao wamekaa wachezaji hatusikii kama wanadai, hatusikii labda wana matatizo. Hata kinachowafanya hasa kama uwanja unashindwa kuchukua pointi 3, tena kuchukua uwanja pointi 3 sehemu gani? Juzi tumepata sare. Leo tena hapa uwanja mzuri sare. Hivyo wewe mwanangu, kama wewe kweli ndo timu yako, wewe ungefurahia kweli? Au wewe ndo kiongozi mkubwa umekaa kwenye mruninga wako, unaangalia matokeo kama unafurahi? Chukua hatua. Kama mtu unamjua mamluki atembee tu kwenye timu yetu. Yanga kubwa kuliko wao. Wao wamekuja na kuna watu kuwakuta. Sisi mwanangu ndio hivyo. Mechi ijayo tunawaambia, mechi ijayo sina nataka pointi 3. Haya maswala si hatuyapendi wala ninala hatuyafurahii.
Kwa unavyofikiria na mpira huu ambao umeona leo, ile safari yenu ya ubingwa ipo?
Ipo. Lakini kama wataendeleza haya atakuwa yapo, lakini bado nafasi ipo nzuri. Wenzetu hawajacheza bado, hatujui nao mbele watakuwaje. Kama tutapata matokeo kuanzia mechi ijayo tubadilike. Kuanzia mechi ijayo tubadilike. Sio mpira wa Yanga huu. Mimi mwanangu nimeanza kushangilia Yanga kitambo. Si unaniona mwenye bodi yangu, lakini Yanga anataka kunikondesha kwa haya matokeo. Sio kweli. Mimi kuanzia mechi ijayo sisi tunataka ushindi tu. Yanga sio timu ya kufungwa, Yanga sio timu ya kutoa sare. Sasa sisi tunarudi nyumbani na hatujafungwa kwa mpira gani? Hii kama timu ndogo ya kati Yanga timu kubwa. Yanga ndio ya kwanza Tanzania. Hakuna kama Yanga. Mimi mwenyewe nimezaliwa tunaambia timu yako Yanga na mwenyewe naipenda Yanga. Asa namna hii utamwambia mtu mimi Yanga. Sababu ili ujifiche. Sisi ndio tunaumia. Wao viongozi wakae wajue na wachezaji wao kama Faisal. Eh bwana dogo mimi namkubali. Leo kanitibua kishenzi. Kanitibua kishenzi Faisal. Wewe kocha anamweka Mauya rafiki yangu, sawa mchezaji wa Yanga, lakini game hii ilikuwa imuhusu. Unamwachaje Mukoko kapanda ndege mjomba yule? Sisi tuliacha shughuli yetu kwenda kumpokea Mukoko. Wewe unajua mimi nimefukuzwa kazi kwa sababu niliacha kazi nikaenda kumpokea Mukoko.
Pole sana mwanangu.
So poa, feti leo Mukoko anakaa nje anaanza Mauya, mchezaji wa Yanga. Zipo mechi za kucheza Mauya. Sio hii. Sio poa mwanangu, si imetuuma ujue. Sasa fikiria mimi narudi vipi nyumbani? Sasa nijifiche fiche nisubirie mpaka giza liingie. Akati si Yanga tunajulikana wazee wa kelele. Yanga si ndo tuna hela, Yanga si ndo tuna timu bora. Asa kama wao viongozi wameshindwa, Yanga tuachie. Watembee, watakuja wengine freshi. Na kama kuna wachezaji wanaona wao hii haistahili, watembee.
Baba unasema aha. Ongea. Tuko na shabiki mwingine hapa ni wa Yanga pia kama sikosei. Mambo vipi kaka?
Poa, mambo vipi?
Oh, umeomba mic, unalipi la kuongea?
Ya, mimi nilikuwa naomba nimsihi sana Nugaz eh. Naomba nimsihi Nugaz kauli zake na utendaji anaofanya mwalimu sijaridhika nao. Asizungumze tu ovyo. Anapokuwa anaongea kwanza aanzie kwa mwalimu, amsihi sana mwalimu.
Mwalimu mwenendo wake anaokwenda nao sio sahihi. Mimi nakili nafahamu kabisa Faridi Musa ni mchezaji mzuri sana, lakini piga ua. Faridi Musa anacheza mpira dakika 60 mpaka 70. Baada ya hapo hana uwezo wa kumaliza dakika 90. Hili swala linajulikana kabisa kwa wanayanga. Yaani hicho kitu naomba tufahamu wanayanga. Faridi Musa dakika zake ni 70 mpaka 60. Sikuona sababu ya kumtoa Kaseke blaza. Kaseke ni kama wiper kwenye gari. Ni mtu mmoja anapanda na kushuka. Yaani sio mtu wa kawaida. Hilo linafahamika toka yuko Mbeya City. Na Mwambusi sio mjinga kumng'ang'ania Kayanga. Yaani Mwambusi ana maana, mwalimu anabidi alitambue hilo. Hiyo hayo makosa mawili ajirekebishe. Lakini tatu na mwisho, Faisal naomba nimsii. Siku zote akicheza mpira hajawahi kutoa pasi ndani ya boksi. Mimi toka nimfahamu Faisal. Leo sijui ni nini amewaza. Analia kwa uongo lakini sio kweli. Yaani hivyo vitu naomba vifanyiwe kazi kwa mwalimu. Atizane sana sabu. Anapokuwa anafanya sabu aangalie na majukwaa nini wanahitaji. Sisi wachezaji wapinzani kule juu tunaumia zaidi ya walimu, tunaumia zaidi ya wachezaji. Yaani mwalimu na msii awe sana makini. Yanga ni klabu kubwa, awe sana makini. Sijasema mbaya, ila anapaswa awe makini, aelewe nini tunakihitaji.
Haina noma bro, shukrani sana. Eh bwana, niko na bosi nimemwomba muda mrefu kidogo. Haya basi pia na Makianga tena amefika hapa. Tuongee wote.
Kwangu.
Makianga maliza kidogo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema, mechi imemalizika salama, ila matokeo sikuipenda kwa kweli. Sababu nikiangalia timu yangu nimesajili wachezaji wazuri ambao kikosi kiko kizuri, kikosi kiko kipana, lakini nashangaa naingia uwanjani nashangaa
Kuna shida. Twende.
lakini nashangaa naingia uwanjani matokeo siyapati. Sasa sijui nifanyeje, yani nashindwa hata kuelewa, sijui tatizo lipo wapi. Sababu tumeenda
In short ni kwamba watu saizi wana hasira kwanza kutokana na matokeo tunaendelea kuyapata.
wana hasira hebu acha
Kwa hiyo hata cha kuongea saizi hakuna
hakuna kabisa.
Basi shukrani sana, haina noma.
ambalo utakalo liongea.
Ni sare nyingine tena hizi zinafuatana. Hii alamu inamaanisha nini?
Yani
Sare ya tatu, sijui kwamba sare sasa hivi zinafululizana. Hii ni alamu inamaanisha nini?
na tukishinda alamu inamaanisha gani?
Inaweza ikawa ya kijani pengine nyekundu.
Hapana, huwezi kushinda afu ikawa ya kijani. Kudraw ni sehemu ya mchezo. Sisi tumedraw ni sehemu ya mchezo, ambapo hata wenzetu wamedraw na Azam ambao sisi au Azam tuliwafunga. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mchezo. Wao walidraw, sisi tumedraw mechi hii. Na sisi tuna draw na Kagera, wao wanafunguaga na Kagera. Ukumbuke hilo.
Sasa tuliona kwa sababu mara ya kwanza mlikuwa mnasema tunafunga kimoja kimoja, lakini ndio tunasonga mbele, lakini sasa hivi inakuwa kwenye sare sasa. Sasa ndio maana naona kama kuna alamu inakuja.
Sare naamini ni sehemu ya mchezo. Sare ni sehemu ya mchezo. Unapotoa sare unakuwa ni sehemu ya mchezo kwa sababu sare imo kwenye maandiko au kwenye zile sheria 17 nafikiri.
Lakini mchezo leo umeutazamaje kwa ukiwa kama mwanamichezo na umeangalia kitekniki kidogo?
Mimi sikuzama sana kwenye technique kwa sababu mimi sio mtu wa technique, mimi ni shabiki. Shabiki kazi yake ni kushangilia na kuzomea. Mimi nimeutazama kwa sababu nilikuwa nahitaji ushindi na hilo ndo langu lilikuwa kubwa, kuona Yanga inashinda, lakini kwa bahati nzuri au mbaya tumepata katika yale matokeo matatu, sisi tumepata moja, tumedraw, hatukufungwa.
Mashabiki wengi wa Yanga wanamlaumu Faisal kwa nini ametoa pasi kwenye box ndio amesababisha mpaka analia na analia kama uongo mara nini. Kwa kweli ile tukio ambalo umeliona na mashabiki kama hivyo wengine wa Yanga wanavyosema, wewe una lipi la kuongea?
Faisal alikuwa katikati ya uwanja, sisi tulikuwa pembeni. Inawezekana yeye Faisal alipoona hakuona sehemu ya kuweza kufunga goli. Kwa hiyo kumlaumu Faisal kwa nini katoa pass, Faisal huyo huyo angepiga yeye bado pia angelaumiwa. Lakini hiyo ni sehemu ya mashabiki. Kazi yetu mashabiki ni kushangilia na kuzomea. Faisal angetaka kushinda mwenyewe, ingemgonga kipa, ingetoka nje, tungelalamika kwamba kwa nini kataka kufunga wakati Nchimbi yuko pembeni. Lakini Nchimbi nani, Faisal kamwona Nchimbi yuko pale, inawezekana yeye alipoona kwamba goli mimi silioni, mwenzangu analiona goli nikimpa. Kwa hiyo inawezekana likawa ni kosa la Nchimbi lakini sio la Faisal, na hawezi kulia kinafiki. Lakini pia hata Nchimbi kukosa goli pia ni sehemu ya mchezo, kwa sababu wapo watu ambao huwa wanakosa magoli. Kafungwa Barcelona jana goli 4 nafikiri.
Mpaka sasa hivi bado mnaongoza ligi. Safari yenu unaitazama vipi?
Safari yetu iko vizuri sana. Sisi unajua kukaa kileleni kuna raha yake. Tuko kileleni, alafu kileleni wakae wajue kabisa kuna baridi sana, tunatakiwa tupewe masweta kwa ajili ya kukaa pale kileleni.
Shukrani sana bwana Mboto.
Asante sana.
Bwana poa, unataka kuongea bro? Poa, njoo, njoo, njoo. Mambo vipi kaka?
Fresh bwana.
Majina yako?
Majina mimi naitwa Shabani Ali Mshamba maarufu Madobe.
Hebu niambie unachotaka kuniambia.
Yani kikweli kwanza tu mimi niendelee. Mimi napenda sana Kuwatuliza mashabiki wenzangu, wapenzi na wakereketo wote wa Yanga Afrika, kwa sababu ni moja ya matokeo ya mchezo. Mchezo una matokeo matatu, kuna kusare, kuna kushinda na kuna kufungwa. Sisi tumetoka katika mtego wa kufungwa, kwa sababu ukiangalia tumeongozwa kwa magoli matatu. Yaani ukiangalia kwenye zile goli tatu zote tulizoongozwa, sisi tumefungwa goli la kwanza tumesawazisha, tumefungwa la pili tumesawazisha na la tatu pia. Kikubwa mimi ninachokiona, nirudi sasa kwenye upande wa technical bench, wajaribu kuyafanyia kazi makosa. Ni makosa makubwa yanajionyesha dhahiri, inaonyesha jinsi gani defense line yetu inashindwa kuwa na marking nzuri, tunaruhusu magoli. Lakini pia tunaiona striking force yetu inafunga, lakini kufunga kwake sio kwa wakati. Yaani inafunga baada ya sisi tayari tumeshafungwa. Kiukweli haiwezi kuleta nidhamu nzuri ya kimchezo ya kupata matokeo mazuri kama tutakuwa tunategemea tufungwe sisi tukafunge. Kikubwa ni hilo, technical bench na waomba waangalie makosa yalipo. Mwalimu Cedric Kaze ni mwalimu mkubwa, Nizar Alfani ni mwalimu mzuri ambaye ameaminiwa na Yanga Afrika kuja kuifundisha. Watengeneze mpango mkakati wa kuhakikisha tunapata matokeo. Lakini rai yangu ya mwisho kabisa kwenye upande wa viongozi, viongozi wasitegemee benchi peke yake, viongozi wasiwategemee wachezaji peke yake, viongozi tushirikishane, washirikishe baadhi ya viongozi waliokuwa wamemaliza muda wao wa kipindi hicho. Yanga ilikuwa haina fedha, Yanga ilikuwa haina lolote, lakini ilikuwa inaonekana inapata matokeo. Wakina Hussein Nyika wapo, waende wapate ushauri, wakina Sefu wapo, kina Abdalla bin Klebu, hao ni wadau wakubwa kiasi kwamba tumewataja watu kwa gazabu. Tunaamini hao watu kama wanashirikishwa Yanga kupata matokeo ni kitu cha kawaida, Yanga kuwa mabingwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunawaomba GSM, tunawaamini, lakini tunaomba washirikishe na viongozi wa awali kuangalia tunakwama wapi ili tuweze kupata matokeo.
Shukrani sana, kila la heri. Bwana, tunamaliza na mashabiki wa Yanga hapa wawili. Bora hebu tuwasamee. Jamani, sasa hizi jamani. Pole.